Mtalamnduli, nimekuja kwako kwa mara ya pili. Ile dawa ambayo umenipa haijafanya kazi kabisa. Nahitaji tena msaada wako uweze kunisaidia kwenye hili jambo, kwa sababu nimefanya kwa uwezo wangu wote, nikachanganya pia na ile dawa kama una kumbukumbu vizuri, lakini wapi ndugu yangu, ala ala, chonde chonde, nahitaji msaada wako.
Mzee Kiuno, hivi unajua kwa nini dawa haijafanya kazi? Umekosea masharti.
Nimekosea masharti?
Bwana Katiti, bila shaka haya mambo ni ya kishirikina. Haiwezekani muingie chumbani na mjikute mtu kanisani. Zari babako mkubwa ni mshirikina.
Kimoja, upo sahihi sana kwa unaolizungumza. Hata mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria sana hili swala haliingii kabisa akilini. Lakini kimoja, kama babangu mkubwa mimi angekuwa mshirikina, sidhani kama sisi tungeweza kujikuta tumetokea kanisani. Tulivyojikuta tu pale kanisani, mbele tunamuona mtu, tukabidi tuanze kumfuata taratibu na dadangu Mariamu. Kuja kumwangalia vizuri tena, kumbe ni ba mkubwa. Yaani ndo nikachanganyikiwa kabisa, tukabidi mimi na Mariamu tukimbie. Yaani hadi hapa sasa hivi mimi sielewi chochote, yani sielewi kabisa yani.
Katika maandalizi ya ile dawa umemshirikisha mkeo, na hilo ndio kosa ambalo umelifanya. Haukutakiwa umshirikishe mkeo, bali ulitakiwa ufanye wewe na mwana.
Sasa Mtalamnduli, limeshatokea tayari. Je, kwa hiyo unanisaidiaje? Endapo usiponisaidia mwana atakuwa kwenye hali mbaya sana, na ndio maana nimerudi tena kwako.
Mzee Kiuno, inatakiwa ufuate masharti. Hiyo dawa ifanye wewe na mwana. Hakikisha mke wako asilijue hili. Fanya wewe na mwana. Huo ndio msaada wangu wa mwisho. Ukilikiuka hilo, mwana ataleta shida kubwa sana na hakuna ambaye atazuia. Fuata maelekezo. Sitakuwa na msaada na wewe tena wala kukusikiliza.
Sawa, nimekuelewa kwa hili.
Hapo kuna picha inaingia sasa. Katiti, baba yako mkubwa ni mshirikina. Hakuna cha kusikiza maneno ya watu wala maneno ya nani. Baba yako mkubwa ni mshirikina.
Lakini dada Mariam sasa yeye alichokipanga, amesema kwamba ataambia ukoo mzima wajue kwamba baba mkubwa wetu sisi ni mshirikina na anaweka watu mizukuri kwenye nyumba yake.
Katiti, wewe ni rafiki yangu. Hilo swala huko mnaenda pabaya. Tena mwambie Mariamu asisubutu. Huko ni kubaya. Mshirikina yoyote akishajua umejua siri yake, lazima wakili, si wa kuwakili tu, anawaua. Wewe upo radhi kufa? Upo radhi dada yako Mariamu afe?
Aka, mimi sitaki.
Na mimi sitarajii kabisa kitokee kitu kama hicho. Nikupoteze wewe au nimpoteze Mariamu au nimpoteze mtu yoyote kwenye familia yenu, kwa sababu mimi nikija kwenu pale mnanigia vibadesti, vimsosi vimsosi. Sasa kwa nini mpotee? Acheni hilo swala hivyo hivyo.
Sasa mwisho wa hili jambo ni nini? Na tukiendelea kuliacha hivi kimoja, mimi naona kabisa tutaweza kuisha ukoo mzima, kwa sababu sasa hivi mwana haonekani, mama mkubwa haonekani, na hawa watu ni anaishi nao pale pale nyumbani. Sasa huoni kwamba italeta baadaye shida, rafiki yangu? Da Mariamu, sio nataka kusema nini?
Msikilize.
Halo.
Wewe da Mariamu wewe. Aya, nakuja sasa hivi.
Amesemaje?
Nakuja.
Tuende hapo.
Wewe hujui mimi naenda wapi? Tulia.
Ngala, vipi tena? Mbona haihai? Kuna tatizo?
Kuna tatizo ndugu yangu. Hivi ninavyokuambia Moana ametoroka nyumbani na sielewi yuko wapi. Na kama unavyomjua Moana yuko kwenye hali ile, yani sijui hata nampata wapi. Yani nimechanganyikiwa ndugu yangu hapo unaponiona.
Ah, hilo kweli tatizo ndugu yangu. Vipi na kuhusu lile swala la kwa mtaala, umefikia wapi?
Sharti la mtaalamu lile limekuwa gumu sana kwangu. Nimeshindwa ndugu yangu. Nawezaje kulala kitanda kimoja na mdogo wangu? Yaani nawezaje kufanya mapenzi na mdogo wangu atoka nitoke? Damu moja. Imekuwa ngumu sana kwangu.
Ah! Hilo kweli tatizo ndugu yangu. Hata kama ningekuwa mimi nisingeweza kabisa. Kwa damu yangu, mdogo wangu, dada yangu, nilale naye kitanda kimoja? Hapana. Ila mimi nataka nikushauri kitu. Vipi tukirudi tena kwa mtaalamu akatubadilishie masharti?
Ni wazo zuri sana rafiki yangu. Hilo umewaza kweli wa kuchaji. Na kama unavyoona siku zinazidi kwenda. Siku ya kwanza ndio ishakatika, zimebaki siku 6 mezani. Nawezaje sasa? Hilo ni wazo zuri kwamba inabidi twende kwa mtaalamu tubadilishie masharti. Lakini kwa siku ya leo naomba uniache rafiki yangu nimtafute Moana. Zeni nikishampata kuanzia kesho, kesho kutwa tutaenda kwa mtaalamu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi sikucheleweshi. Endelea kumtafuta, kama hujampata tutawasiliana ili tujue tunafanyaje.
Tutasomana wa kuchaji.
Poa ndugu.
Moana.
Mwajanga my love.
Come to me, my love. Kwa nini unanifanyia hivi bwana? Kwa nini umeamua kukaa mbali na mimi? Moana, mimi nakupenda sana na wewe unajua hilo, lakini nashindwa kuelewa. Nimeleta mahali ananiambia wewe haupo, maana nakuona mwana mzee wako anakuchukua anakupeleka ndani na kunifungia mlango nje. Sasa mimi nataka uniambie ukweli Moana, unanipenda au unipendi? Kwa sababu wewe ndo mwenye maamuzi na wewe ndo mwenye kauli ya mwisho. Niambie Moana.
Niambie!
Pole sana kaka, unaonekana ulikuwa mbali sana kimawazo.
Nashukuru sana kikweli, nashindwa kuelewa hii hali itakuwa hivi mpaka lini, kwa sababu ananijia kwenye njozi kila mara, ananijia kwenye njozi kila mara namuona.
Taswira yake haitoki mbele ya upeo wa macho yangu. Siishi kumwaza yeye. Kwa kweli nampenda sana.
Kwa kweli nikupe pole tena, lakini kama mwanaume tunapitia mengi na mazito, ila inabidi kuna muda unaacha kuwaza sana, kwa sababu unavyozidi kutafakari na kuyawaza ndivyo anavyozidi kukujia na kuzidi kukuumiza pia vilevile kiakili. Kwa hiyo nikusii tu, punguza mawazo, relax. Lakini pia nina habari njema. Wakati natoka nilikwambia naenda kumtafuta mpenzi wangu.
Usiniambie umemwona.
Ndiyo, nimempata na yupo kapumzika ndani. Niliogopa tu kukuamsha ulikuwa umelala hapa. Nilitamani japo mfahamiane. Sema ukawa umepumzika, nikaogopa kukuamsha. Si unajua tena.
Hongera kwa juhudi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Lakini wewe sasa ni ndugu yangu. Tatizo lako la kwanza, nimekaa nikafikiria, nikaona si vyema kukuona ukiendelea kuhangaika. Nimetafakari na nimepata wazo, kwa nini mimi na wewe tusiongozane mpaka kwa baba mkwe wako na tukazungumza naye kiume, ili tupate mwafaka wa swala lako wewe, kwamba kama inawezekana kupe mke ama ndoa hakuna, tujue kwamba ndoa ipo ama haipo.
Mwaju, nimekuita hapa na changamoto ambayo ipo. Nimejaribu kila mbinu lakini nimeshindwa. Na wewe kwenye chama chetu una akili, ndio maana nimekuhitaji tuzungumze. Yote kenda, lakini Kuni ni mke wangu mpaka sasa amelala kitandani, hajaweza hata kuamka. Na haya yote anasababisha binti yangu Moana. Moana sio yule ambaye namjua mimi. Moana sasa hivi ni kimvuli kabisa. Na ndio maana nataka msaada wako. Na sijajua ni nani aliyesababisha jambo lote la Moana kwa vile. Yaani sijui kabisa nyuma iko mtu gani.
Mzee Kiuno, wala hujakosea. Hili chaguo ulilolichagua ni sahihi kabisa, na kuhakikishia usiwe na hofu kabisa. Siri yako ipo katika mikono salama, sitaweza kumwambia mtu yoyote, na nataka nikushauri kitu kidogo. Sijui kama utakuwa tayari kulipokea hili jambo.
Ushauri gani tena huo? Weka Titi. Ulichokisikia hapa na ulichokiona hapa kiishie hapa hapa katika udongo.
Ah, ba mkubwa, mbona mimi sijasikia kitu chochote? Mimi sijasikia chochote. Au mimi nimesikia nini? Aka, mimi sijasikia chochote. Enda ndani.
Kudos Madonna.
Hivi vitoto vya Gen Z vina kielele sana, muda mwingine huo unavifinya kwa ndani.
Kwa kweli sielewi ni kushukuru namna gani kaka. Nashukuru sana, na endapo nitafanikiwa kumpata mke wangu nitashukuru mara mia.
Ah, kaka, mimi sifai hata kidogo kuzichukua shukrani hizo, ila ashukuriwe Mungu aliye juu aliyetukutanisha mimi na wewe. Ni shemeji yako.
Ah.
Basi wacha nimchukue hata mfahamiane kidogo.
Ah, sawa. Hongera ndugu yangu.
Haina shida. Dakika moja basi.
Vipi kaka, kuna shida ama changamoto yoyote?
Oh, kuna kitu ambacho nashindwa kukielewa, lakini hakuna shida.
Nizungumza kama kuna changamoto.
Ah, hakuna tatizo ndugu yangu. Shemeji yuko wapi?
Ah, nilienda nimlete kwa ajili umuone, lakini nimekuta ni kukohoa tu, alikuwa anashtuka katika ndoto, lakini bado amelala pia.
Ah.
Nadhani kwa wakati mwingine sahihi utamuona, utafahamiana kwa sababu si upo.
Hakuna shida.
Sawa sawa. Na mimi nadhani tusipoteze wakati. Naomba mimi na wewe sasa hivi tuondoke mpaka kwa baba mkwe wako tupate kulimaliza hili jambo. Sawa, basi tuondoke. Kulikoni kaka?
Hili ni begi langu, ndo begi ambalo nimeliacha kwa baba mkwe wangu, lakini nashangaa kulikuta hapa.
Kuna shida kaka, ni changamoto.
Ila sio swala, tunaweza tukaenda tu. Wewe unakielewa hichi?
Hii haiko sawa kabisa kaka, kwa sababu haiwezekani tunatembea afu tunarudi eneo lile lile. Kuna kitu hakiko sawa.
Hii sio hali ya kawaida. Anyway, tunaweza kwenda.
Kaka, hii hali sio ya kawaida. Ndugu yangu, hapa kuna mkono wa mtu,
kwa sababu ili begi ndo hapa hapa ambapo tumeliokotea. Sasa nashindwa kuelewa kabisa.
Na kila wakati tukiondoka tunarudi tunajikuta tuko hapa. Yaani hapa hapa tunazunguka tunarudi tunaenda tunarudi tuko hapa hapa kaka. Sikia kaka, cha kufanya hapa naomba unisaidie unitajie jina la baba mkwe wako huyo ili nijue mimi nakusaidiaje. Kwa sababu mimi mwenyeji maeneo haya.
Jina lake linakuja linatoka linakuja linatoka. Anaitwa nani bana? Ah, sio kawaida. Namfahamu kabisa, namfahamu jina lake, namfahamu na tunafahamiana naye vizuri. Sasa inakuwaje yani nasahau jina?
Ah, hiyo shida. Hiyo shida ndugu yangu. Kwa mtu mzima kama wewe kusahau jina la baba mkwe wako ni tatizo kubwa. Sio wewe kaka. Ndio maana nakwambia hapo kuna mkono wa mtu kaka. Niamini mimi. Alo.
Nakuja sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi nakuja hapo sasa hivi. Aisee, ndugu yangu, nimepokea simu ya dharura. Sisi tunaweza tukaongozana nyumbani mara moja.
Bwana, mimi nashukuru sana. Lakini kwa sasa hivi wacha mimi nirudi nyumbani. Hii hali sio hali ya kawaida. Yaani sio sawa kabisa. Kwa hiyo mimi nakwenda, lakini nakuahidi nitarudi.
Sawa ndugu yangu. Huu sio mwisho wetu. Basi tubadilishane tu namba ya simu. Kwa wakati mwingine tutawasiliana. Unajua kesho na kesho kutwa unaweza kurudi labda kumfuata mke wako. Tukawasiliana tena. Tuko pamoja.
Amin. Sawa.
Pamoja sana.
Hii inawezekanaje? Hii sio hali ya kawaida. Na kinachoendelea nimeshakielewa tayari. Na amelitafuta. Atajua kipi ni kipi, yupi ni yupi na nani ni nani. Atachagua moja. Anirudishie pesa yangu ama anipe binti yake. Naenda, lakini nitarudi kwa sababu yake. Aneno nene mwijonge. Macho macho.